Mambo vipi? Video hii ni kwa wale wadau wangu ambao wananifuatilia kila siku, kila itwapo leo kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing. Kwanza mnisamehe sana, lakini pia poleni sana kwa ukimya wangu, maana sijaposti video kwenye chaneli hii karibia mwezi mzima. Kwa nini sijaposti kwenye chaneli hii karibia mwezi mzima? Labda niwaambie pia niwape tips. Nilikuwa likizo. Likizo niliyokuwepo sikuwa nimezima data au sikuwa kwamba situmii simu, hapana. Likizo yangu ya kupumzika kuposti kwenye channel ya Wantedlife Marketing ni kwamba nilifungua channel nyingine ambayo nilikuwa ninaipambania. Nimefungua channel nyingine na alhamdulillah kwa uwezo wa Mungu channel hiyo nilipambania ndani ya huu mwezi mmoja tu, ilikuwa na subscribers 0, lakini mpaka sasa hivi ina subscribers zaidi ya 1400. Na kwa uwezo wa Mungu tena channel hii imeanza kulipwa, imelipwa ndani ya less than 30 days, ikimaanisha chini ya siku 30, yani chini ya mwezi mmoja channel hii imeanza kulipwa. Sasa nilichojifunza kwenye channel hii ni nini? Hii inaweza kuwa ni tips au ni mbinu kwa wale ambao wanafungua YouTube channel au wanatamani na wenyewe siku moja wafungue YouTube channel. Nilichojifunza kwenye channel hii mpya ambayo nimeifungua ni kwamba YouTube ili uweze kulipwa kwanza utahitaji subscribers 1000, lakini pia utahitaji utimize masaa 4000 ndani ya miezi 12. Na moja ya mtihani umekuwa mgumu sana kwa watu wengi, hasa watu wa Bongo. Ni mtihani mgumu sana. Sometimes mimi mwenyewe wakati naanzisha hii Wantedlife Marketing ulipita mwaka mzima, miezi 12 yote imepita, masaa 4000 ilikuwa bado mtiti. Wengi subscribers wanatimiza kwa haraka, ila masaa inakuwa mtiti. Lakini nimejifunza principle moja na mbinu moja ambayo na wewe pia naomba ni share na wewe nikujuze. Ukitaka uanze kulipwa na YouTube ndani ya mwezi mmoja, inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kitu cha kufanya ni mambo haya, mambo matatu tu. Jambo la kwanza, chagua topic ambayo ina uhitaji au ina demand, inaenda kusolve gap fulani kwenye jamii yako au kwenye audience yako. Usichague tu topic ili mradi kwamba wewe unapenda hivyo vitu, hapana. Angalia hivyo vitu unavyopenda, je, na jamii pia wanapenda? Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, weka strategies ya kuposti video 100 ndani ya mwezi mmoja. Na mimi ndo nilikuwa nimeweka hiyo strategy. Alhamdulillah, hata video 50 sikufikisha, tayari channel yangu ikawa imeshatimiza subscribers 1000 na ikaanza kulipwa. Kwa hiyo weka mkakati wa kuposti video 100 ndani ya siku 100, ndani ya siku 30, namaanisha ndani ya mwezi mmoja. Na strategy ya tatu, make sure unakuwa consistency kwenye single topic. Nikisema single topic, yani ongelea kitu kimoja. Kwa nini tunafanya hicho kitu nilichokwambia? Ni kwa sababu wewe ukiwa umefungua channel mpya, jambo la kwanza inatakiwa ifundishe algorithm ya YouTube kwamba algorithm ya YouTube ikutambue kwamba bwana, kuna channel mpya hapa. Hii channel either inaposti mambo ya mpira, either inaposti mambo ya michezo, either inaposti elimu kuhusu pengine mapishi. Unaifundisha algorithm. Algorithm kwa wasiofahamu ni mfumo ambao unaamua kwamba video zako ulizozitengeneza wakazisuggest wapi, lakini pia zikaonekane kwenye browse ya nani na nani. Kwa hiyo ukijikuta wewe umechagua topic ambayo ina demand kwenye jamii, lakini pia umeamua kudedicate ndani ya siku 30 uposti video 100, hakuna namna channel yako itaacha kulipwa, ni lazima italipwa tu. Sasa principles zipi tunazitumia kutengeneza video 100 ndani ya siku 100? Hizo zote zinapatikana kwenye darasa la YouTube Marketing. Kwa hiyo kwa yule ambaye atajiunga kwenye darasa langu la YouTube Marketing atapewa mbinu zote, nini afanye ndani ya mwezi mmoja aanze kuziona dola. Aanze kuziona dola. Lakini principle hiyo pia nimeapply pia kwa mwanafunzi wangu mwingine ambaye na yeye hii ni wiki yake ya pili, lakini nadhani kwenye wiki ya pili tayari anaenda kutimiza subscribers 500 pamoja na masaa ya watazamaji 2000. Kwa hiyo tegemea wiki moja au wiki mbili mbele na yeye atafanyaje? Na yeye ataanza kulipwa. YouTube sio ngumu kama wengi wanavyodhania Kwamba sijui kufikisha hiki ni mtiti, hapana, ni kwamba tu hujapata mwalimu sahihi wa kukufundisha vitu hivi. Kwa hiyo comeback yangu niseme tu nitaendelea kupost kwenye channel hii, siwezi nikawacha wadau wangu kwa sababu tumekuwa nanyi tangu muda mrefu sana. Lakini pia ile channel mpya ambayo nimeifungua bado nitaendelea na yenyewe kuipambania ili niendelee kuzikusanya dola, kukusanya dola za Marekani kutoka kwenye channel zaidi ya moja. Kwa hiyo pia nimefungua channel ya tatu nyingine tena na yenyewe pia inazidi kusonga. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanisikiliza video hii unataka kutengeneza pesa mtandaoni, basi YouTube ni sehemu sahihi. Kikubwa tu ambacho nitakushauri ili usitumie pesa nyingi, wewe una access na bando. Ukijiunga bando la router lile la wifi hata mwezi mzima itakusaidia kufanyaje? Itakusaidia kusave matumizi ya data. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tuendelee kupeana mbinu mbalimbali za jinsi ya kukuza YouTube channel kupitia channel hii ya Wantedlife Marketing, lakini pia tuendelee kupeana mbinu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya biashara zetu ili tuweze kukua. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.